Ule ushibe kwanza.
Ngoja kuona unaingia hata kwenye harusi. Harusi inapendeza, wameweka marumaru, mataa yanawaka vizuri. Yaani watu wanafurahi kabisa. Huu ukumbi umepambwa kweli. Lakini unakula kuku waliooza pale. Unaona mtu anakuambia wamepamba vizuri lakini hamna kitu. Chakula chenyewe nimekula cha kuoza. Hawa watu wanashukuru, wananungunika.
Umenung'unika.
Eh?
Umenung'unika, haukushukuru.
Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana kuna umuhimu hasa wazazi, amen, wenye watoto, amen.
Mm. Mm.
Mimi nishakwenda kuna nyumba moja, sikumbuki nyumba gani, amen.
Mm.
Yaani wale watoto wanapokula na kushiba, amen, unakuta baba yao, amen, anaenda anawaambia nendeni mkamshukuru mama yenu kwa vile alivyopika.
Mm. Mm.
Unakuta watoto wanatoka pale wanasema, mama asante, umepika chakula kizuri. Mama anasema asante, nashukuru, na kesho tutapika tena kizuri zaidi. Watoto wanachangamka, watoto wanafurahi. Subiri matoto yasiyojua kushukuru. Jioni anafika, mama, mbona leo jiko haliwaki? Subirini baba yenu arudi. Sasa hiyo subirini baba yenu arudi kwa sababu ni watoto wasiojua kushukuru wanaposhiba. Lazima tuwe hata watoto wetu tuwafundishe kufanya nini jamani?
Kushukuru baada ya kula.
Sasa hapa hao waliopewa pipi wamemshukuru Frank hapo. Niwaulize kweli, hao waliopewa pipi wameshukuru?
Hapana.
Kila mmoja mia kwangu. Ndio inaishia pale. Yaani wenyewe wanaona kama hii ni haki yao. Huyu Frank ametuletea haki yetu. Hapana, lazima tuwafundishe namna kufanya nini jamani?
Kushukuru baada ya kupokea.
Kushukuru baada ya kupata. Hivi katika tangia tuanze huduma hii ya kanisa letu. Amen.